Mambo vipi Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam Tanzania, Arusha. Na hali ya hewa tunaamini kwamba ni ya utulivu, na ikiwa ni ongezeko kidogo la ikiwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa, basi tusisahau kunywa maji mengi na tusisahau pia kufanya dua kwa sababu hali ya hewa ili iweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Tuombe mvua iweze kunyesha kwa wakati. Tunaamini kwamba dua zetu zitasikilizwa na itakuwa hivyo. Sasa leo Novemba 15 mwaka 2021 tunakutana Chimbo na kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele kwenye stori za michezo kitaifa na kimataifa. Sauti ya Lunyamadizo William Mliuka, kwa kuwa muda na nguvu waweza kuniita Dizo. Cheki kwenye Instagram page natumia Dizo Click, Facebook Dizo Click, Twitter Dizo Click. SMS yako nitumie kupitia 0756028837 malizia na 1, nitaicheki. Sasa tukianza kuangalia moja kwa moja ndani ya gazeti la leo la Championi Jumatatu, gazeti la leo Championi Jumatatu Novemba 15, muonekano wake upo namna hii, muonekano wa ukurasa wa Championi Jumatatu ambao ulipo mtaani leo lipo hivi. Na tukianza kuangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele, inasema ndani ya dakika 90, mambo 10 hatari ya Pablo Simba. Ndani ya dakika 90 mambo 10 hatari ya Pablo Simba. Ndani ya dakika 90 mambo 10 hatari ya Pablo Simba. Na pia unaambiwa kwamba habari nyingine ambayo ni exclusive ndani ya gazeti la Champion Jumatatu, gazeti hili ambalo lipo mtaani kwa shilingi 800, anakuambia kwamba Hersi asema Simba walimpa Morrison milioni 22. Simba walimpa Morrison milioni 22. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Stars yaambulia sare pointi 1 Madagascar. Stars yaambulia pointi 1 Madagascar. Huu ulikuwa ni kwenye mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia. Najua kwamba Taifa Stars ilikuwa ina kibarua jana nchini Madagascar na imeweza kuambulia sare. Hapa wanaandika Madagascar 1 Tanzania 1. Pana picha ya winga matata wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Senzo afunga rasmi ishu ya chama Yanga. Senzo afunga rasmi ishu ya chama Yanga. Na pia kuna habari nyingine inaomba kwamba Mukoko Tonombe apelekwa Simba. Mukoko Tonombe apelekwa Simba. Ni kwa namna gani hivyo ameweza kupelekwa Simba? Jipatie nakala yako ya Champion Jumatatu. Na pia unaambiwa kwamba Simba Sport Club yashusha makocha wawili da. Simba Sport Club yashusha makocha wawili da. Na hapa na habari nyingine inasema kwamba beki awatibulia sherehe mashujaa Kigoma. Beki awatibulia sherehe mashujaa Kigoma, mwisho wa reli Kigoma. Kwa hiyo kuna habari ambayo imepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Champion Jumatatu. Hizi ni habari za kimataifa kwa siku ya leo ya Novemba 15 ambazo zimepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Champion Jumatatu. Baada ya kuangalia anga za kitaifa, sasa tunaangalia zile za kimataifa ambazo zimepewa kipaumbele, ambapo pana habari inasema kwamba Xavi ataka kumrudisha Thiago Barcelona. Xavi ataka kumrudisha Thiago Barcelona. Mourinho amtaka beki anayekaa benchi United. Mourinho amtaka beki anayekaa benchi United. Ni mambo hayo ya Jose Mourinho, anamtaka yule beki ambaye anakaa benchi. Ili kuweza kujua ni beki yupi huyu na ni nani, jipatie nakala yako ya Champion Jumatatu. Pia pana habari nyingine inasema kwamba Rodgers atafuta nyumba karibu na Manchester United. Rodgers atafuta nyumba karibu na Manchester United. Mashabiki wenzangu wa Manchester United, mnajua kuhusiana na hali ambavyo ilivyo saizi Old Trafford kuhusiana na issue ya kocha.
Hata mashabiki wangu wa Barcelona, mashabiki wenzangu wa Barcelona, mnajua kuhusiana na Xavi ambaye ameweza kuingia kurudi sasa Barcelona sasa akiwa ni kocha mkuu, namna ambavyo ana mipango mikubwa. Na wale mashabiki wenzangu wa Mourinho, mnajua kuhusiana na namna ambavyo Mourinho huwa anakuwa na vituko na mbwembwe. Basi kujua mengi zaidi ambayo yameandikwa, jipatie nakala yako ya gazeti la Champion Jumatatu kwa shilingi 800 tu. Na pia unaambiwa biriani iendelee, pana ratiba hapa, ratiba ambayo imewekwa ya mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa ndani ya Champion Jumatatu. Unaambiwa San Marino versus England, Poland versus Hungary. Poland itakuwa ni leo Jumatatu saa 4 dakika 45 usiku, saa 5 kasorobo. Na San Marino versus England itakuwa ni leo Jumatatu saa 4 dakika 45 usiku, waweza kusema saa 5 kasorobo. Pia ndani ya gazeti la Champion Jumatatu unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 14 kupata maelekezo kamili. Ukifungua ukurasa wa 14 utapata maelekezo kamili kuhusiana na namna ya kuweza kupata kitabu cha Shigongo bure. Sasa Champion Jumatatu lina makala kem kem, na makala nyingi za kitaifa, kimataifa, habari za mkoa kwa mkoa, na mkoa, yani zile habari kutoka Njombe, Arusha, Kigoma, yani habari za mikoa zote zimekuwa zipo ndani ya gazeti la Champion Jumatatu, na habari za kimataifa, wanaotafuta wanaopenda michezo ya NBA, wanaopenda michezo ya tenisi, unajua zile burudani pia. Hili ndo chimbo la michezo na burudani. Na data na takwimu ni sehemu ambayo ndo mahali pake. Si unajua michezo inacheza sana na data na takwimu, basi ni ndani ya gazeti la Champion Jumatatu. Na kuhusiana na ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara utaipata pia. Ratiba ya Ligi Kuu ya England utaipata pia, na matokeo ya mechi ambazo zimechezwa utazipata pia ndani ya Champion Jumatatu kwa shilingi 800 tu. Ni sauti ya Dizo Click ambao ulikuwa nami kwenye Chimbo leo Jumatatu Novemba 15. Na pia tukumbuke kwamba siku ya leo ndugu zetu, rafiki zetu wa kidato cha 4 wanaanza mitihani. Kwa hiyo tuwaombee dua waweze kufanya vizuri. Wanasema final touch mitihani, waweze kufanya vizuri siku ya leo pamoja na wiki nzima ya mitihani. Kila laheri na nawatakia jambo jema sana na muweze kufanya vizuri, na tunaamini mtafanya vizuri kwa sababu nyinyi ni magenius. Instagram ni Dizo Click, Facebook au kitabu sura Dizo Click, na Twitter pia nitafute kwa Dizo Click. Asante na bye bye.